So venye nilikuwa nasema huyu msee akani drag, na after ameni drag akafanya kenye alifanya, so na tukarudi, sijui kwenye sisi tulikuwa, but mimi nilijisikia tukiwa pale Muthaiga tukirudi juu that time I used to live in Eastleigh, na akanifikisha mahali nilikuwa naingia, na tukiwa hapo, I know there are many things that I'm supposed to say between that period, but tukiwa hapo katikati ya mahali nilijisikia, alianza kuniambia ni kuconvulse, ninakuwa na shida, but kuna time nishai convulse, so sikufikiria kitu yoyote, but wakati nilifika kwa nyumba I didn't have time to do many things. Nilienda tu nikakunywa yogurt, nilikuwa naangalia weight, so sikukula, so around
Hey ladies and gentlemen, welcome back to Joyce Ngeli TV. Guys, hey, kuna stori zingine ziko kwa hizi mitandao mazee zinashangaza sana. Kama hii story ya huyu jamaa mwenye anaitwa huyu pasta na pasta sijui pasta sijui pasta sijui mgani. Guys, hiyo story nayo ni story ingine. I don't understand why Kikuyu wanatuletea story zingine za jaba. Story za jaba tu kabisa guys. Sasa hey, unakuja kusema ulisodomaiziwa last year na saa hii we ni mgonjwa, ulisodomaiziwa once last year. Does that make sense? Guys, hiyo kitu ina make sense kweli? Alijipata amesodomaiziwa na pasta mwenzake last year, alikuja kujisikia kama ashafanyiwa hiyo kitendo na huyo pasta akiwa peke yake hivi. Hatujakataa hiyo, lazima utaumwa, utafanyiwa nini, but inaweza kuaffect mpaka hata saa hii, mpaka ukue kabisa unalia huku kwa mitandao that tena huku report ulifanyiwa vibaya, ulirepiwa, ulisodomaiziwa, ulifanyiwa chenye ulifanyiwa, hukuenda kuripot kwako haikukuwa case that time. Saa hii ndio imekuwa case saa hii kutoka last year ndio saa hii imekuwa shida guys. Sijui kama mmefikiria kama mimi juu according venye nafikiria hii ni kitendo walikuwa wanatenda, hii ni kitu walikuwa wanafanya na sijui maybe wakuja wakakosana ama ikakuja ikakuwa aje, ndio akakuja kukuja hapa kwa mitandao kuanza ku seek sympathy saa hii. Sijui guys, I don't know tunaelekea wapi, where are we heading to guys? Juzi tulikuwa na story ya Karangu wa Muraya na bibi yake Triza. Ilikuwa tu ni story ya jaba tu kabisa. Ni wanawake wangapi wenye wamekosana na mabwana zao na mabwana wameoa mabibi vituko zimejaa kila mahali worse than hii yenye ya Triza yenye tuliletewa hapa kwa mitandao ikaitandaa itakatambaa kila mahali. Nonsense, nonsense. Saa ndio hii ya mwingine alisodomaiziwa last year, sasa imekuwa ni topic. Watu wameingia sasa kudiscuss oh, ati sijui kumusikiza, na wakati wanamsikiza pale kwa TikTok gift zinaingia tu, gift tu zinaingia. Saa zile anasema oh, sijui nilijikuta nilikuwa sijui Eastleigh, by that time nilikuwa naishingi Eastleigh, sijui nilienda akaenda akanifanyia hiyo kitendo, alafu akanirudisha, nilijipata nikiwa kwa gate. Guys, what's going on? Ni nini inaendelea kwa sisi wa binadamu? Ni kama hatujielewi ama shida iko wapi? So utakuja hapa, kunakuja hapa kwa mitandao kwanza kuambia watu that ulisodomaiziwa last year na saa hii uko hali mbaya, unasikia vibaya, sijui umegonjeka, sijui nini, sijui umefanyiwa nini, and ni kitu ulikuwa unafanyanga, ni kitu ulikuwa unafanya, hujafanya once ama twice, ni kitu ulikuwa unafanya guys. Wacheni kucheza na sisi na akili yetu guys, shida iko wapi? Ah, na kwani hata nyinyi wanaume mmerudi mkakuwa wanawake? Sasa si wanawake sasa wanarepiwa, ni sodomizing, ni sodomize. Sinaitwa sodomizing ama sinaitwa nini? Si wanawake wanarepiwa. Mwanamume mzima anakuja kusema hapa alirepiwa na mwanamume mwenzake. Huyo mwanaume alikurepa alikuwa amekushika wapi? Wewe una nguvu wenye tunakuangalia tunakuwa ni kiwete. Like seriously, huyu mtu ni kiwete? Alisondomaiziwa haje hao nao hao. Okay, aliekewa ndawa, aliekewa wapi? Au hao hao. Ah, nyie wanaume wa Kikuyu bwana, ai, mtu ache. Ai, mtu ache, hata nyinyi mmesidi. So ukuje kusema ati ulisodomaiziwa na pasta.
Na ni kitu ulikuwa unafanya. Hii ni kitu hawa watu walikuwa wanafanya bana. Hata inaonyeshana kabisa. Unaongea story ya last year. Saa hii tuko another year. Like seriously, ati ulisodomaiziwa, saa hii ndio unaumia. Hii wakati ulisodomaiziwa huku unaumia, saa hii ndio unaumia. I make sense. I make sense, guys. He, lakini hapana. Huku kwa mitandao kuna watu wanabeba wengine wanawabeba ujinga as if ni kama huwa hatu reason. Yaani sisi tuko tu kuangalianga mitandao, hatu reason. We are not reasoning. Tuambiwe tu upuzi yoyote tu, mtu atokelezee tuko na upuzi tu yoyote. But naweza sema hatu reason, inaweza kuwa ni mimi na reason juu mimi nimeona this is something that imekuwa ikiendeleanga. Si eti ni kitu imeanza, ati ni kitu alifanyiwa. In fact angekuja atuambie jana alisodomaiziwa ama juzi amekuwa saa hii ndo amejisikia. Aliekewa ndawa akaenda akasodomaiziwa, saa hii ndo amejisikia. Kitu kama after 2 days. Hiyo tunaweza understand. Lakini unakuja hapo kuanza kuongea story ya last year. Story ya mwaka ingine imeisha, waanze kuja kutupea story aina hiyo. Ati umekuwa sodomized na pastor sijui mgani. Mlikuwa mnafanyanga hii maneno, ni kukosana, mmekosana. Sasa unataka kumharibia jina. Guys, like seriously, where are we heading to? Tutashindia kitu kimoja haki hata nyinyi. Tena ni mwanaume ulirepiwa, ni mwanamke ulirepiwa. Mwanaume mzima uko na nguvu zako zote, unataka kumaanisha ulirepiwa ama shida iko wapi guys? Ah, vitu zingine hata tukue serious. As make sense. As make sense kabisa. Mwanaume tu mzima na nguvu zake, pastor mwenye anasimama mbele ya watu akuja kusema ati alisondomiziwa. Alisondomiziwa na nani? How now? Ah, hiyo it makes sense. It makes sense. So guys, don't forget to subscribe, share, comment and like my videos, guys. Nawapenda sana. Imagine guys, nimeshoot sana kwa subscribers that sikuwa na expect, but I'm very happy. Yaani ile furaha niko nayo, ile furaha niko nayo guys. Kama uja subscribe, aki make sure umesubscribe. Juzi tu nimekuwa 2000 subscribers, now I'm 3000 subscribers. I'm heading to 4000 subscribers. It's very serious, guys. So guys, make sure you subscribe, like and share my videos, guys. Bye.